Hawa ni sio wengine ni wana Simba au klabu ya Simba hapa nchini Tanzania, ikiwa inaenda kufanya press siku ya leo pale Serena majira ya saa 3:30 asubuhi, ambao katika press hiyo itazungumzia kuhusu kocha wao Robertinho Oliveira kuondoka usiku wa jana kuamkia leo kwenda nchini Brazil, na sababu wametoa za kiufundi kabisa kwamba ni ana matatizo na familia yake, kwa hiyo ataweza kuungana na timu mwishoni wa mwezi huu. Kwa hiyo wamempa takribani wiki moja hivi. Lakini kabla ya kuendelea mbele, hili ni chaneli lako moja tu, tunakugusia habari za uhakika na taarifa zetu zina uhakika kwa 100%. Hii ni sio nyingine, ni One Touch TV. Usisahau kusubscribe, lakini kuacha comment yako hapo, unatokea mahali gani, unatupata mahali gani. Simba wanafanya presi siku ya leo, wanaenda kutangaza mambo mbalimbali, lakini kubwa zaidi ni kutangaza jezi yao mpya ambao wanaenda kufanyia, kwa wataenda kuchezea huko katika club bingwa, na wamesajili sasa hivi kwa ajili ya club bingwa, wanaenda kutambulisha jezi yao mpya kwenye club bingwa. Ambao wataenda kuungana na kocha Robert Oliveira, watakuwa wana jezi mbili, jezi ya away na jezi ya nyumbani ambazo zitatumika kwa ajili ya mashindano ya club bingwa. Na moja kati ya msisitizo ambao wanaweka wana Simba kwamba wanataka wafike angalau hata fainali, au wakishindwa sana nusu fainali. Hao ni wana Simba wanaongea. Lakini tukiachana na hizo habari, kuna sakata zito kabisa ambalo mashabiki mpaka hivi sasa wanakubali au wanakataa fulani hivi, sakata la uchaguzi wa viongozi hapa Simba linaloendelea. Na ripoti imetoka jana kwamba uchaguzi unaendelea vizuri na mambo yako shwari kwa uongozi wa Simba na mwenyekiti wa Simba anayoendesha swala zima la uchaguzi kumpata mwenyekiti wa Simba mpya ambaye kwa alikuwa mwenyekiti wa zamani sio mwingine ni Mangungu. Anasema Mangungu ameweza kufanya kazi mwishoni, yani akifika mwishoni anakaribia kumpata mtu mwingine ndo anaanza kufanya kazi, hivyo mashabiki hawajaridhika nacho. Halafu kingine mashabiki ambacho bado wanautata nacho kwamba wana hajatoa mpaka leo kujisajili. Mashabiki waliokuwepo mwanzo wenye kadi ndo hao hao wanaoendelea mpaka sasa hivi. Kuna mashabiki wapya, kuna kizazi kipya, hawajatoa kadi wala kupita sehemu mbalimbali, kupita kwenye machama mbalimbali ya Simba au katika matawi mbalimbali ya Simba yaliyokuwepo nchi nzima hii ya Tanzania au mikoa mbalimbali ya hapa Tanzania. Hajafanya hicho kitu Mangungu, na kama mnavyoshuhudia mwishoni wa msimu huu ameenda na timu Dubai, ameweza kufanya kazi Mangungu, ndio tumemuona, lakini kipindi hiki chote hawajamuona Mangungu. Kwa hiyo mashabiki wanalalamika kwamba Mangungu sio mtu sahihi au sio kiongozi sahihi ambaye anaweza kuitumikia Simba na majukumu yake kwa ujumla. Anaonekana tu sehemu ambayo hata kwa akili ya kawaida mashabiki wanakwambia tathmini na kujua, hivyo wanaomba viongozi waliokuwa juu zaidi wa Simba waweze kufanya machaguzi sahihi. Bwana, hii ni One Touch TV, tunakuletea habari zenye ukweli na uhakika, lakini usisahau kusubscribe na kuacha comment yako hapo unatupata sehemu gani, lakini usiache kupita hivi hivi tu bila kuacha comment yako. Lazima useme kwamba ushauri wana Simba, je, wanabidi wafanye nini kumpata kiongozi mpya? Wana Simba wanakosea wapi? Acha comment yako hapa, ujumbe wetu tutaufikisha ujumbe wako pale ambapo ni wewe ambapo huwezi kufika, lakini sisi tunamfikishia yule mtu husika au klabu husika ambayo hapo nchini. Bwana, hii ni chimbo moja tu linalopatikana habari zote za kimichezo na entertainment na habari zote kwa ujumla zinazoendelea kumake headline hapa Tanzania. Ni chimbo moja tu, be updating na One Touch TV.